Naitwa Mhandisi Kilian Yaule, ndo meneja wa TARURA mkoa wa Songwe. Leo tulikuwa tuna ziara ya ukaguzi na mkuu wa mkoa kwenye barabara hii ya London Kiwira ambayo iko wilaya ya Ileje na inatoka kwenye machimbo ya makaa ya mawe inaenda kwenye kiwanda cha Stamico kwa ajili ya kuprocess na kuyauza pale kuyapeleka maeneo mbalimbali. Kikubwa kicho kinafanyika katika barabara hii ni ukaguzi wa ujenzi wa barabara hii ambayo inajengwa na mkandarasi anaitwa Ila JV Global Link. Utekelezaji wa barabara hii uko kilomita 5 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami, lakini pia tuna ujenzi wa daraja kubwa lenye urefu au spani ya mita 40 ambalo ni miongoni mwa package katika mradi huu. Kihalisia ukaguzi umefanyika na mradi unaendelea vizuri. Kazi zilizofanyika so far ni kusafisha eneo la barabara kama tulivyoweza kuona, lakini kuchimba maeneo ambayo yanatakiwa yakatwe ili kupunguza miinuko, lakini pia kuna ujenzi wa makaravati unaendelea na pia kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa hilo daraja kubwa kama tulivyoweza kuona. Kwa kweli tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha hizi za tozo. Huu mradi ni mkubwa, lakini tunautekeleza kwa fedha za tozo ambazo zinatoka serikali kuu. Kwa hiyo tunasema asante sana mama, na kikubwa sisi watu wa TARURA mkoa wa Songwe tutajitahidi sana kusimamia hizi fedha ili ziweze kutumika ipasavyo. Yaani tutasimamia vizuri utekelezaji wa mradi huu mpaka pale utakapokamilika. Mradi huu una faida kubwa, faida kubwa sana. Kiwanda hiki cha Stamico awali kilikuwa kinafanya kazi yake kwa kutumia underground pits. Pale pale kwenye kiwanda walikuwa wanachimba makaa ya mawe, lakini kwa sasa wanatumia open pits, yani wanachimba kwenye mabolo pit huko makaa ya mawe afu wanapeleka kiwandani. Kwa hiyo kabla ya barabara hii walikuwa wanazunguka kutoka pale kwenye bolo pit, walikuwa wanazunguka umbali wa kilomita karibu 38 kufikisha material katika kiwanda cha Stamico. Lakini barabara hii imepunguza kilomita zaidi ya 30 kutoka kiwandani mpaka sehemu yanapochoma makaa ya mawe. Sasa hivi pana urefu wa kilomita 8 kwa kupita barabara hii. Kwa hiyo itapunguza gharama kubwa za usafirishaji wa makaa ya mawe kutoka kwenye machimbo kuelekea kiwandani. Lakini uchimbaji ukiongezeka ni faida kwa halmashauri. Ina maana ushuru wataupata mwingi tofauti na sasa au tofauti na wakati ambapo barabara hii haikuwepo. Lakini pia ni barabara ambayo iko ndani ya wilaya. Awali ili uweze kufika kwenye kiwanda cha Stamico lazima uzunguke kwenye wilaya ya Kyela ambayo iko mkoa wa Mbeya na uende kwenye wilaya ya Rungwe ambayo iko mkoa wa Mbeya, ndipo uingie kiwandani ambapo kiwanda hiki kiko katika wilaya ya Ileje. Kwa hiyo sasa hivi unapotoka mkoani unakwenda kiwanda cha Stamico utapita moja kwa moja kwenye wilaya husika, hatuwezi kuweza kuzunguka tena. Kwa hiyo hizo nazo ni faida. Na pia tumewasaidia wananchi wa huku ambao walikuwa wanatumia muda mwingi kuzunguka wakiwa wanasafiri, wanasafirisha mizigo yao, wanasafirisha mazao yao. Sasa hivi watakuwa wanatumia muda mchache kuweza kusafirisha mazao yao na kuyafikisha katika maeneo ambayo yanatakiwa.
Kwanza huu mradi wa Kabulo kuna kilomita 38 kutoa hapa mkaa mpaka Kapeta kule kwenye kiwandani. Kilomita 38, barabara hii ikikamilika, maana yake tutakuwa tumepunguza zaidi ya 30 kilomita 32 na pointi. Maana yake gari kipindi kile ilikuwa inasafiri inaweza kwenda kwa tripu mbili. Sasa mradi ukikamilika huu wataenda mara 12 au 11 kwa siku. Nani sisi kama halmashauri ni uchumi mkubwa, kwa sababu hata kama tunachaji kwa tani shilingi 1000, maana yake tripu gari ya tripu 11 mara 30,000, maana yake ni hela nyingi ambayo tungeingiza kwa siku. Kwa hiyo tunapochelewesha hivi, maana yake sisi tunachelewa maendeleo. Maendeleo ni kukimbizana. Kwa hiyo pengine kwa mradi huu una faida sana kwetu, hata wananchi wa kawaida. Akija mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lazima tukazunguke Kyela, tuingie Rungwe, ndio tuikute Kapeta ilipo. Sasa hivi wakija tunanyosha moja kwa moja, tunapita kwenye mkoa wetu, kwenye wilaya yetu, tunakifikia kiwanda, tunazungumza, tunarudi. Kwa hiyo mradi huu una faida sana.
Kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za mradi huu. Mradi huu una manufaa makubwa sana, kwa maana kwamba tuongeza uzalishaji wa makaa ya mawe na kusafirisha nje ya mkoa wetu.
Uli kutoka kampuni ya Ruptan Consultants. Hapa tulipo ni kwenye mradi wa Landani Kiwira, mradi wenye urefu wa kilomita 5.
Unaogharimu shilingi bilioni 5 na milioni 700. Mpaka hivi sasa awamu tuliofikia tupo asilimia 23 ya mradi, lakini kwa upande wa muda tuko asilimia 29. Kazi zilizofanyika mpaka sasa, tumefanya usafishaji wa barabara kwa maana ya kutoa vichaka na miti. Baada ya hapo tukaanza kazi ya uchimbaji wa miinuko ili kuweza kupata usawa wa barabara itakavyokuwa. Na mpaka sasa tulipofikia, challenge kubwa tulionayo ni issue ya exemption. Ndio imekuwa changamoto kwetu mpaka hatua tulionao mpaka hivi sasa. Tunapozungumzia exemption ni swala la msamaha wa kodi. Ndo changamoto tulionao mpaka sasa kwa upande wa material kwa maana ya nondo na simenti. Ndo challenge kuu inayosababisha mpaka sasa tusiweze kuendelea na kazi za daraja na kazi zingine za makalavati. Tunaomba serikali iweze kutusaidia kwenye hilo swala liweze kukamilika kwa wakati ili tuweze kumaliza mradi wetu kwa wakati. Tumeshajaribu kufuatilia mpaka hivi sasa bado ipo ngazi ya juu ya makao makuu TARURA, ndo bado iko hatua hiyo. Bado sisi haijatufikia kiwango chetu cha huku ili kuweza kukamilisha kuendelea na hiyo na kazi zetu za ujenzi. Hapo tutafanikiwa hiyo issue ya msamaha wa kodi kwa maana ya simenti na nondo itaturahisishia sisi kuweza kumaliza hii kazi kwa wakati kama muda ulivyopangwa.
Uongozi wa mkoa umelichukua na tumekubaliana kwamba wataenda kufanyia kazi ili certificate hiyo iweze kupatikana kwa wakati ili mkandarasi asikwame katika utekelezaji wa mradi wake.